Kuna kisa cha ajali ya ndege iliyotokea mwaka 1972, ndege iliyoanguka Amerika ya Kusini kwenye milima ya barafu ya Andes iliyopo Argentina na Chile. Katika ndege hiyo kulikuwa kuna abiria wapatao 50. Baada ya ajali hiyo kuweza kutokea, waliweza kupona abiria 16 tu ambao waliweza kupatikana siku ya 72. Kipindi ajali inatokea, abiria waliweza kutoka hai walikuwa ni abiria 27, lakini baadaye wengine wachache wakaweza kupoteza maisha kwa majeraha na baridi kali ambayo ilikuwa ikiendelea katika barafu hiyo ambayo ilikuwa imegandamana na ilikuwa na mabonge mabonge makubwa sana katika maeneo ya mlimani huko. Hatimaye ikaweza kupelekea watu wengine 8 kuweza kufariki kwa kufunikwa na maporomoko ya barafu yaliyokuwa ni makubwa sana katika milima hiyo. Siku zote waliishi kwenye mabaki ya ndege hiyo wakiamini wangeweza kupata msaada na kuweza kuokolewa muda wowote ule, lakini haikuwa hivyo, kwani siku chache baadaye waliishiwa mabaki ya chakula ambacho walikuwa wakikitegemea kama kingeweza kuwasukuma na kiweze kuwasaidia kipindi ambacho wanasubiri msaada. Hatimaye chakula walichokuwa wanakitegemea kikaweza kumalizika. Wakawa na mtihani mkubwa sana kifikra, hata kimtazamo. Walikosa chakula kabisa na hatimaye ikaweza kupelekea kuanza kula nyama za maiti. Just imagine. Na huku wakianza kula mwili wa rubani. Walikula kila kitu kikamalizika. Hatimaye chakula kikawa kimemalizika. Walikula hadi dawa za meno. Lakini mwisho wa siku kila kitu kikaweza kumalizika. Wakawa hawana budi kuanza kula miili ya watu. Wachache walikataa kula nyama za watu mwanzoni, lakini baadaye hali ilizidi kuwa mbaya na hatimaye wakaamua kujiunga na wote wakaanza kula nyama za watu ili kuweza kuongeza siku za kuishi wasiweze kufariki kwa njaa. Du, mambo haya. Baadaye mmoja aliweza kuruhusu mwili wa ndugu yake akatwe na aweze kuliwa. Baada ya kuingia mwezi wa pili baada ya majanga hayo kuweza kutokea na ajali hiyo mbaya kuweza kutokea mlimani huko, kati yao walijitoa muhanga kutoka kutembea mamia ya kilomita wakipanda na kushuka milima ya barafu kwa kubahatisha kutafuta msaada, huku wakiwa wamepakia vipande vya nyama, yaani vipande vya maiti, ili wasife na njaa. Walitembea safari ya kifo mkononi kwa muda wa siku 8 hadi walipoona mto na kuufuata. Kwa bahati nzuri walikuta mtu akiwa na farasi ng'ambo ya mto huo. Walijaribu kuwasiliana naye kwa kumwandikia ujumbe kwenye karatasi na kufunga kwenye jiwe kisha kumrushia ili aweze kusoma, aweze kuelewa, awapatie msaada. Na hapo ndipo ikawa sababu ya kupona kwao na kuokoka wengine waliobaki kwenye tukio hilo. Baada ya kusambaa habari kuwa kuna wahanga wa ajali hiyo wamepatikana hai, ikabidi msaada wa haraka sana uweze kutolewa na wote waweze kuchukuliwa warudishwe majumbani. Chanzo cha ajali hiyo inadaiwa ilikuwa ni uzembe wa marubani kujaribu kukatisha shortcut, yaani kupita shortcut kwenye milima hiyo na kujikuta katika milima iliyochomoza kuliko usawa wa ndege na hatimaye kuweza kugonga mlima na kupata ajali. Na hii ni moja kati ya ajali mbaya kuwahi kutokea iliyoweza kusababishwa na makosa ya kibinadamu. Lakini pia nakumbuka hii ajali niliweza kuiona katika dokumentari yake na movie yake pia. Yaani walikula kila kitu mpaka pombe zote zikaweza kumalizika, na mwishowe wakaanza kula mpaka dawa za miswaki, na mwishowe wakajikuta wanadondokea kula nyama za wenzao. Nakumbuka mmoja kati ya abiria alimwambia rafiki yake, niahidi nikifa hutakula nyama yangu. Bahati mbaya mmojawapo aliweza kufariki na yeye pia akaweza kuliwa. Kisa hiki kinasikitisha sana ise, kuzidi hata vita ya pili ya dunia ambapo majeshi ya Wajapani walikuwa wanawala wenzao baada ya kukosa chakula. Pia kisa kingine katika dokumentari hiyo, ukipata nafasi ya kutizama, nimekuwekea linki hapo chini, ambapo ukibonyeza utakutana na movie ambayo itakuonyesha moja kwa moja dokumentari jinsi ya ilivyokuwa ajali hiyo mpaka inaweza kutokea. Katika dokumentari hiyo kuna sehemu inaonyesha njaa ilipowabana sana na maiti zikiwa nje, maana barafu ilikuwa ni nyingi sana. Ilikuwa hakuna kuzikana, kwani ilikuwa ukimzika mtu ni kama unapoteza energy tu, yani unapoteza nguvu, hamna lolote ambalo unaweza kulifanya. Mmoja wao alichukua uma, ule uma wa kulia chakula, akatoka kimya kimya nje na kuikuta maiti iliyolazwa nje, akachoma katika kalio lake, akachukua kipande cha nyama na kuanza kukitafuna. Wakaanza kuhoji, unafanya nini? Akawaambia, njaa inaniuma. Mbona walisogea kwa pamoja na kuomba uma, nao wakaanza kula kwa kushambulia nyama ya binadamu. Ebana, shukrani sana. Dokumentari hiyo inaitwa I'm Alive Surviving the Andes Plane Crash. Ni moja kati ya dokumentari nzuri sana ambayo imeweza kuangazia uhalisia na jinsi ajali hiyo ilivyoweza kutokea, kwa wote kuweza kupoteza maisha na watu wengine kuanza kula nyama za binadamu wenzao. Goti by the name, naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.